Yes sir, what a day cousin. I hope you good kokote ambako umetegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa. Today ni kumbukizi ya hayati Julius Kambarage Nyerere, mwalimu ambaye aliweza kufanya mabadiliko mengi sana katika taifa hili la Tanzania. Huyu ni mwasisi ambaye ametuletea uhuru na ni mtu ambaye aliweza kudumisha muungano kati ya Zanzibar dhidi ya Tanganyika na tukaipata Tanzania. Sasa huoni kwamba mwalimu alifanya vingi sana katika utawala wake. Okay, tuachane na mwalimu, ashakuwa TBT. Sasa kuna wanazengo huwa wana tabia za kuwa DM watu katika mitandao yao ya kijamii, ukianzia Facebook, Instagram, Twitter. Mtu akitaka tu labda akampenda mtu ama kuna kitu ambacho amekipenda lazima atamDM. Sasa kuna baadhi ya watu ama baadhi ya wasanii wamekuwa kutopendezwa na hizi tabia, na wengine wamekuwa kwamba wamekuwa wanawa approach sana maraia ama wanawa approach sana hao wasanii na vitu kama hizo. Sasa leo bwana, nilikuwa ni napita pita kwenye peji za baadhi ya wasanii tofauti tofauti nikiangalia ni nini ambacho ndugu zetu wameweza kuposti, ni vitu gani. So unajua Mswahili sinaga jambo dogo. Sasa baada ya kupita katika peji ya ndugu yangu Wolper mamake Pascali, nilikutana na posti ambayo aliweza kuweka katika Instagram yake, yani katika Insta story. Sasa Wolper aliweka message ambazo kuna baadhi ya maraia huwa wamekuwa wakimtumia sana katika DM yake ya Instagram. Kuna hii moja, huyu jamaa alikuwa amemtumia message. Kwanza aliandika hi, afu akaandika how are you? Akaandika I am boy, give me message. Huyu jamaa anaonekana kwamba lugha ya Kiingereza kwake sio nzuri, na hata ukiangalia hizi chatting ambazo hizi message ambazo alikuwa anatuma kwa dada yetu Wolper zimekuwa kama zina mkanganyiko fulani. Sasa baada ya hivyo Wolper kuona message zimekuwa mingi sana, jamaa amekuwa akimDM sana, akimsumbua. Sasa Wolper anajiuliza huyu jamaa anataka kitu gani jamani? Kama angekuwa anataka bidhaa basi namba ya simu ipo kwa bio, kwa nini asingepiga? Na kwa nini amekuwa anani DM sana na anatuma message ila hazungumzi kile ambacho anachohitaji? Sasa Wolper bwana ameweza kuzivujisha hizo text ama hizo message za huyo jamaa ambazo alizokuwa anatuma, na baada ya kuzivujisha na yeye Wolper akaziweka hizo message huko Insta story, huku akiambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: kwa nini hayawezi anasema kwa nini hayawezi kutongoza haya mabwabwa ya Kihindi sijui Kigiriki hiki, afu akaweka kimoji cha mdoli kwamba Wolper amemfananisha huyu jamaa na amekuwa na tabia kama za kike na vitu hizo, kwamba afu pia anauliza kwamba kwa nini huyu jamaa yani hawezi kutongoza yani na vitu hizo, kwamba kumbe huyu jamaa Wolper atakuwa labda amemuelewa nia yake, kwa sababu why amezungumza kitu kama hicho cha ku approach. Anasema kwamba huyu jamaa mbona kama hajui ku approach hivi na vitu hizo. So baada ya kuvujisha hizo message za kwanza, akaja na akavujisha tena message zingine ambayo huyu mtu mwingine alikuwa anaandika hi, afu akaandika V V, afu akaandika hi, afu akaandika tena V. Kwa hiyo Wolper baadaye akazivujisha hizo message zingine, alafu akaambatanisha tena na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: wafanyabiashara online, hii ni mimi tu au na nyie pia? Ha! Afu akaweka kimoji cha kucheka kwamba Wolper anawauliza wafanyabiashara wenzake kwamba ni yeye tu ndo anakutana na hizi mbinge za watu kumDM sana, kumuhitaji kimahusiano, au na wafanyabiashara wengine ambao wanafanya biashara zao katika online nao hizi mbinge zinawakuta na vitu kama hizo. Kwa hiyo kumekuwa na sintofahamu kwa dada yetu Wolper kutokana na mbinge ambazo anakutana nazo sana katika biashara yake. Hizi ni moja ya changamoto ambazo tunaweza tukasema anakutana nazo katika biashara yake. Sasa watu wamekuwa wakimDM sana na yeye amechoka, akaamua kuzivujisha hizi message za hao maraia ambao wamekuwa wakimDM huko Instagram, na ameweza kutujuza na kuwajuza mashabiki zake, bwana, kuna watu huwa wananifatafata katika peji yangu na wakinitumia hizi message. Sasa mimi nimeamua niziweke dhahiri shairi hadharani, na amemwaga mchele katika kuku wengi, kwa hiyo kila mtu atadonoa vile ambavyo yeye anataka kudonoa. Kwa hiyo Wolper bwana ameweza kutujuza kwamba kuna maraia wamekuwa wakimDM sana katika Instagram yake, na yeye ameonekana kutopendezwa na hicho kitendo, na ndio maana kwamba ameamua kuzivujisha hizi message na kuziweka katika ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Sasa Hizo ndo message ambazo Wolper ameweza kuzivujisha siku ya leo, zinazopita hapo katika screen yako kama unavyoona. Kwa hiyo hizo ndo message ambazo huyo raia alikuwa anamtumia dada yetu Wolper, na tunafahamu kwamba sasa hivi Wolper yupo kwenye penzi zito sana, yupo kwenye mahusiano ambayo ameshikika na amekamatika kinoma noma na Richmitindo, na wameweza kubahatika kupata mtoto. Sasa linapotokea swala kama hili la maraia wengine kuanza tena kutuma SMS, kidogo baba Pascal anaweza akashika simu alafu mambo yakawa tengeru pemberu, penzi la dada likaanza kuota nyasi na tukaanza kusema kwamba tulijua tu alitadumu. Kwa hiyo mara hiyo bwana mpunguze kwamba kumdm bidada, na yeye mwenyewe ameweza kuwauliza wafanyabiashara wenzake ni yeye tu anakutana na hizi mbinge au na wao pia wanakutana nazo, kwa sababu hata anapokuja kuulizwa baadaye na baba mtoto wake awe na jibu la kujibu kwamba sio peke yangu baba Pascal, na hata watu wengine ambao wanafanya biashara online hivi vitu vinawakuta. Kwa hiyo watu wamekuwa wakimdm sana. Unalipi la kuniambia kuhusiana na Wolper kuvujisha hizo text ama hizo message ambazo alizokuwa anatumiwa na hao maraia? Drop your comment kule YouTube. Lakini pia unalipi la kuniambia kuhusiana na ujumbe ambao Wolper aliweza kuambatanisha na hizo message ambazo ameweza kutumiwa? Pia drop your comment kule YouTube. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare pamoja na kulike. Pia tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote tunapatikanaga kwa jina moja tu la Bona TV. Ishara za nguvu kwa wale wote ambao tayari wamesubscribe kule YouTube na wanapata kile ambacho wanastahili kupata. Lakini pia ishara za nguvu kwa wale wote ambao wametufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, kwa sababu tunawajuza yale ambayo wao walikuwa hawayafahamu na labda watachelewa kuyafahamu pia, kwa sababu tuko updated jamani, au sio bana? Niita Vida Mswazi on the MRC, ukiniita sauti ya Batibovu inakuwa vyedi zaidi hapa. Lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili, fanya kunifollow ili mradi kupata zile maujanja mingi sana kutokea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunasema today ni kumbukizi. Wewe unakumbuka nini kutoka kwa hayati mwasisi? Mimi nakumbuka vingi sana kutokana kwa mwalimu kwamba alisema tuepuke ujinga, maradhi na njaa. Hivyo ndio vitu ambavyo vinatuumiza sana sisi wa Tanzania. Kwa hiyo tuepukane navyo na vitu kama hizo. So good day.